Naitwa Terence Thomas Ngole, mimi ni mkurugenzi wa Kanzidata ya Taifa ya Madini, ya Rasilimali Madini pamoja na Miamba chini ya Geological Survey of Tanzania. Actually leo tuna seminar au tuna workshop au tuna mafunzo unaweza kaita kwa watumishi wa idara yetu ya Kanzidata ya Taifa kwa lengo la kujenga uzoefu na weledi katika masuala mazima ya kutengeneza ramani kisasa. Kwa lugha ya kigeni wanasema professional map making. Kwa sababu uchoraji wa ramani una historia ndefu. Ulianza kuchora ramani kwa mkono, lakini baadaye tukaingia kwenye graphic software na sasa hivi tupo kwenye GIS software kwa maana ya computer aided drawing, kwamba tunachora ramani kwa kutumia teknolojia ya kompyuta. Sasa katika uchoraji huo kuna changamoto nyingi kwa maana ya usahihi wa hizo ramani zinazochorwa, kwa sababu kuna mifumo, kuna standards, kuna matakwa, kuna guideline au miongozo inayoelekeza ramani zichorwe ili ziwe na viwango vikubwa. Kwa lengo la mafunzo haya ni kuona namna ambavyo tutazalisha ramani ambazo zitakuwa na usahihi kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa mfano, ramani ambazo tunazitengeneza zina matumizi makubwa sana kwa ajili ya kuvutia uwekezaji kwenye sekta ya madini. Sasa hizi ramani lazima ziwe na usahihi mkubwa ili mwekezaji anapokuja kuwekeza asije akaenda kwenye eneo ambalo kinachomuonyesha ni tofauti na ambacho kilichopo kwenye ramani. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kuwafanya watumishi wetu kwenye kitengo cha Kanzidata chini ya Geological Survey of Tanzania kuhakikisha kwamba tunatengeneza ramani ambazo ni za viwango, ziko very accurate, ili mwekezaji asije akaingia gharama. Kama ambavyo tunafahamu sekta ya madini ni capital intensive, kwa ukimmislead mwekezaji akaenda mahali ambapo information ambayo umeweka kwenye ramani ni tofauti, ina maana umesababisha hasara kubwa sana kwake mwekezaji, lakini pia utakuwa una discourage investment hapa nchini. Kwa lengo la mafunzo haya ni kuwa equip au kuwafanya watumishi wetu kuwa na weledi mbalimbali katika namna ambayo ya kutengeneza ramani kama vile mambo ya coordinate system, mambo ya projections kwa wale wataalamu wa geodesy pamoja na geoinformation wanayafahamu vizuri, ili mwisho wa siku hizi ramani tujue kwamba zimekaa katika viwango. Lakini mwisho wa siku baada ya mafunzo haya tumedhamiria kutoka na miongozo kwa maana ya guideline zitakazozitumia kama taasisi sasa kwa watu wetu ndani, kwamba ramani zinapotengenezwa ili zifanyiwe uhakiki lazima kuwe kuna mwongozo, ni vitu gani vya kimsingi vya kuangalia ili kuweza kufanya uhakiki wa hizo ramani, ili tuwe na namna moja ya ufanyaji kazi kwa maana ya standardization, na mwisho wa siku lazima tuwe na parameter au checklist ambayo inatusaidia kujua nini tuangalie, nini tuangalie, ili mwisho wa siku ramani ikipita kwenye hiyo channel tunajua kwamba hii imekizi viwango na iko tayari kwa ajili ya kuwa published. Kwa lengo la mafunzo haya ni hilo.
Juzi tulikuwa na waziri wa madini Dr. Biteko, alisema moja kati ya changamoto ambazo zinawakuta wachimbaji wadogo ni wale watafiti ambao wanatazama sehemu zenye madini. Kwa wachimbaji wadogo wanapewa sehemu ambazo sio sahihi, lakini wale wachimbaji wakubwa wanapewa sehemu sahihi. Je, mafunzo haya masuala ya ramani yataenda kuwainua wachimbaji wadogo ambao wapo katika migodi mbalimbali?
Ni kweli kabisa, kwa sababu moja kati ya watumiaji wakubwa wa ramani ambazo tunazitengeneza pamoja na taarifa ambazo tunazizalisha ni wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Sasa tatizo kubwa lilopo kwa wachimbaji wadogo ni kwamba wao bado hawajaamini juu ya matumizi ya taarifa hizi za kijiolojia kutoka Geological Survey. Na sisi kama Geological Survey ndio maana moja kati ya maeneo ya kipaumbele kwetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wachimbaji wadogo waje ili kupata hizi taarifa za awali ambazo zinawasaidia sasa kuwa na mipango mizuri na endelevu ya kuweza kufanya tafiti na mwisho wa siku kuweza kuendeleza uzalishaji wao kwa kufanya kazi kwa kuzingatia misingi, yani professional, kwa maana kwamba unakuwa na taarifa za kijiolojia ambazo zinakuongoza badala ya kubahatisha. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia statistically ni kwamba wachimbaji wengi wadogo hawatumii taarifa za kijiolojia, wanatumia tu uzoefu, wanatumia tu kwamba mtu amechimba hapa na mimi nichimbe hapa, lakini hawana taarifa za kijiolojia. Lakini kwa taarifa hizi tunazozalisha kimsingi ni kwamba zitaongeza sana ufanisi kama wachimbaji wadogo wakizitumia. Kwa hiyo tunatengeneza hizi taarifa, lakini tutakwenda huko kwa ajili ya kuwafahamisha wachimbaji wadogo kwamba umuhimu wa kutumia hizi taarifa ili ziwasaidie sasa kwenye kuongeza tija katika kazi ambazo wanazifanya.
Wito wako sasa kwa jamii pamoja na wawekezaji wote ambao wanakuja kuwekeza Tanzania.
Wito wangu kwa wawekezaji wakubwa pamoja na wadogo ni mmoja tu. Kikubwa ni kwamba wanapokuja kwa ajili ya uwekezaji kwenye sekta ya madini, kwa sababu jukumu la Geological Survey ni kutengeneza taarifa za kigeoscience ambazo kimsingi ndizo zinazotumiwa kufanya maamuzi mwekezaji aende wapi akawekeze kwenye madini gani.
Sasa kimsingi tunawashauri wawekezaji wakubwa na wadogo, kabla ya kwenda huko site na kuchukua leseni, ni vyema wakaja Geological Survey ili wapate hizo taarifa mbalimbali kwa maana ya ramani, ripoti na data mbalimbali ambazo zitawasaidia kwenye kufanya maamuzi sahihi na endelevu ya maeneo gani waende kuwekeza, na tija itapatikana kwa kuzingatia kupata taarifa hizo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wachimbaji wadogo pamoja na wakubwa wote watumie taarifa za Geological Survey ambazo zitawasaidia kuwapa taarifa za awali za uwepo wa madini ambazo zitawasaidia sasa wao kufanya kazi ya ziada ya utafiti ambayo mwisho wa siku itaongeza tija na uzalishaji na ufanisi kwenye shughuli zao.
Jina naitwa Andrew Kanwa, ni mtaalamu wa masuala ya ramani. Mimi kama mshiriki katika zoezi hili la semina fupi kwa ajili ya ramani za jiolojia na teknolojia ya sasa, nadhani kuna umuhimu wa sasa hivi kuwa katika digital kwa sababu maendeleo ya sasa ya teknolojia yana uhitaji mkubwa sana wa kuunganisha taarifa na kushare taarifa kwa watumiaji hata wataalamu wengine mbalimbali kwa ajili ya analysis. Sasa kama Wizara ya Madini, nafikiri imeona ni wakati muhimu wa wao pia kuwa na digital platform ya kuweza kushare hizo taarifa zao. Kama tunavyofahamu, mabadiliko haya yamekuwa yameenda kwa kasi, wizara mbalimbali zimeanza kuwa na mifumo. Kwa mfano, Wizara ya Ardhi na mfumo wao wa Land Management System ambao unaitwa ILMIS, ambao wenyewe umedigitalize ramani zao zote. Hivyo na wao kama Wizara ya Madini kupitia kitengo cha GIST wameona kuna umuhimu sasa kuwa na hizi digital mapping. Na ili kuwa na digital mapping lazima ujifundishe kwa watu ambao unaona wameweza kufanikiwa katika mazingira hayo. Hivyo basi kwa pamoja mimi kama pia mwezeshaji tunakaa kujadiliana kwa namna gani na wao pia wataweza kufanikiwa kutoka kwenye analogia kwenda kwenye digital.
Kwa jina naitwa Norris Justin, natokea taasisi ya Esri Eastern Africa. Sisi tunajihusisha na usambazaji wa zana tepe ambazo zinasaidia katika kuchakata taarifa za kijiolojia pamoja na uchoraji wa maji wa ramani za kijiolojia. Siku ya leo tumeshirikiana na wenzetu wa Taasisi ya Jiolojia ya Tanzania katika kuangalia changamoto wanazozipata katika kazi za ramani na katika kazi zote za kiujumla za kijiolojia ili tuweze kwa pamoja kutumia teknolojia kuchanganua changamoto hizo. Baada ya semina hii, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia ya GIS ambayo inaitwa Geographical Information System kuhakikisha kwamba watu wa Taasisi ya Jiolojia ya Tanzania wanaweza kuboresha utengenezaji wa ramani na pia kurekebisha ramani ambazo zipo na pia kuwarahisishia katika kumove kutoka kwenye QDS moja kwenda kwenye QDS nyingine. Kwa jamii, tunachotarajia mkipate kutoka kwenye ushirikiano huu ni kupata ramani bora zaidi zenye taarifa zaidi za kiusahihi kwenye masuala ya kijiolojia.